2.
Lakini kabla hatujaenda kukutambulishia mgeni wa leo na kukwambia tutazungumzia nini zaidi, labda nimkaribishe Bwana Rahul atueleze kile ambacho kinaenda kufanyika jioni ya leo pale Serena Hotel.
Ni mida fulani hivi ya saa moja moja kuelekea kama saa 2 hivi utashuhudia kwanza red carpet ambapo binadamu wa kwanza kumuona atakuwa ni Kimi pamoja na Kim kwenye TV yako. Baada ya hapo utaambiwa ingia ndani sasa. Kule ndani utamwona Miss Tanzania mwaka 2020 Roseman Fere, pembeni yake atakuwa na jamaa mmoja ambaye ni hatari sana, anaitwa Rahul Khanna ambaye ni mimi ndimi. Bwana, ni finali ya Bingwa season 2, leo ni grand finale ambapo washiriki 24 wale ambao waliingia kwa mara ya kwanza wamepungua baki 12, ambapo leo mmoja anaondoka na gari kali kabisa pamoja na fedha ya kiinua mgongo cha maisha ambacho anataka kukifanya bana yeye na familia yake. Inawezekana wewe ukawa ni mzazi, ukawa ni rafiki, ukawa ni jamaa wa mtu ambaye yupo kwenye Bingwa na msupport since day one, msupport na leo pia kuweza kutazama kwenye TV kupitia TV3, ama kama mwaliko umekufikia wa kifamilia, basi karibu Serena Hotel tuweze kucelebrate na hawa watu ambao leo wanaelekea kushinda. Hata kama ndugu yako hatoshinda, mfano sio kafa moyo ukaona kwamba hafai, wewe ukapiga mwingi. Yaani washiriki 12 hawa, huoni mshindi nani leo? Yaani huyo sasa utaona mkali huyo sasa sijui ni jina nana huyo, yaani kila mtu ana mtu wake na huwezi kuona nani anaweza kawa mshindi leo. Imagine, na hii ni historia kabisa imewekwa leo na toka imekuwepo kwamba akija kutokea tuelekea finali alafu hakuna mtu ambaye ananyoshewa kidole kama ndo mshindi, kwa sababu wote hawa wameupiga mwingi. So again, kwenye TV yako baadaye ni kupitia TV3. Hapa ulipo sasa hivi una switch tu 131 kama unatumia antena au 197 kama unatumia dishi. Na sasa hivi uzuri wa TV3 bana ni full HD.
HD.
Unajua Kimi, tangazo ni high definition.
HD maana yake nini kwanza? High definition, eh?
Tangazo la HD la TV3 lenyewe pia ilikuwa HD, unajua.
Yes. Ooh.
Hivi mliona lile? Ya tangazo lenyewe la HD ya TV3 lilikuwa HD.
Kuonyesha kwamba tutanii, tuko serious.
Rich graphics we. Hatari sana. So baadaye bana tukutane Serena Hotel saa moja moja mbili fulani hivi kuweza kushuhudia mema ya nchi haya kupitia Bingwa season 2 baadaye baadaye.
Yes.
Naam.
Kabisa. Aha. Na leo kama mtakumbuka jana kwenye 911 tulizungumza vile visa vya watu kuuana ama kuumizana kutokana na wivu wa mapenzi, na tukazungumza sababu ni nyingi, usaliti na vitu vingine kama hivyo. Tukasema leo tutatafuta mtaalamu wa saikolojia ambaye atakuja kutuambia ni mambo yapi ambayo tunatakiwa tufanye ili tusifikie basi katika hizo hatua za kudhuriana.
Kimapenzi yanauma Kimi jamani.
Of course, lakini sasa leo tunaye mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitengo cha saikolojia, anaitwa Bi Estelia Mwambene.
Kimapenzi yauma.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru.
Habari za majukumu?
Ah, salama, tunashukuru Mungu tumefika. Ndio.
Karibu sana. Tulikuwa tunakusubiri kwa hamu.
Fahamu kubwa sana.
Ah,
Na mimi
Nashukuru sana.
kwa hamu, mna mengi
nikasema swali langu la kwanza ni hili la usaliti. Umewahi kusalitiwa au kusaliti kwenye maisha yako?
Ah, kwa kweli sijawahi.
Hujawahi kufanya lipi au kufanyiwa lipi hapo?
Labda kama nimewahi salitiwa kwa mahusiano ambayo niliona sio ya muhimu kwangu.
Kwa
Yeah.
Oh.
haikukuuma vile.
Haiwezi kukuuma. Unajua kitu kuna mahusiano ya by the way, urafiki tu kwamba ni rafiki yangu leo, alafu sijamweka kama ni rafiki vile, huyo akipotea haisumbui.
Yale by the way. Okay.
Inauma ni hao ambao tumejithaminisha nao kabisa.
Inayouma sasa mpaka tukaita usaliti ni pale ambapo mtu ambaye alikuwa moyoni mwako, huyo ndiye anayeuma.
Inauma kweli mamangu.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Tayari bwana.
Jana msaikolojia naam, jana msaikolojia tumezungumza sana kuhusiana na issue za wivu wa mapenzi, na bahati mbaya zaidi ni kwamba unafika mbali mpaka watu wanauana.
Kwa hiyo kuna mengi tutazungumza leo. Yes. Yeah.
Nini ambacho huwa kinatokea kwamba tunapendana sana, tunaanza uchumba, sijui nini, tuna kwenye mahusiano, upendo mkubwa sana, lakini bahati mbaya ni kwamba tunafika stage tunakuja kuuana. Nini kinatokea hapo katikati miongoni mwetu?
Yeah, unajua usaliti usaliti kwa wanandoa au wa kimapenzi kama nilivyokuambia ni zaidi kwa sababu ya muunganiko uliopo kati ya wale watu.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Ule muunganiko, unajua muunganiko wa wanandoa ni zaidi ya muunganiko wa baba na watoto au wazazi na watoto au ndani ya familia kaka na dada.
Yeah. Yeah.
Ule sasa muunganiko wa wanandoa au kimapenzi ni zaidi ya hapo. Kumbuka tunashare vitu vingapi kama wanandoa? Ni vingi, na inategemeana katika hayo mahusiano yenu ya ndoa, nani amewekeza zaidi kwenye hayo mahusiano, kwa sababu mtu anaweza akawekeza mahusiano kiasi kwamba kaona yani yeye bila hayo mahusiano maisha sio yenyewe.
Mm. Mm. Kabisa.
Anakuwa amejiingiza, yani tunasema ameingia ndani ya kiatu ambapo hawezi kutoka.
Amekufa, ameoza, amezama.
Amezama.
Amezama kabisa. Na kwamba kuna kitu tunaita, kuna nadharia tunaita attachment.
Yeah.
Kwa hiyo anajisikia kwamba katika yale mahusiano yuko salama.
Mhm.
Yeah. Kwa sasa inapotokea sintofahamu, anajikuta amesalitiwa, anasahau kwamba yule aliyekuwa amemwamini sana, amemweka moyoni, naye ni binadamu.
Mm.
Ndio maana anafika hapo tunapofika.
No.
Kwa maana ni kwamba unataka kutuambia kwamba tusiwe tunapenda sana pia ili tusiumie sana.
Au tusizame.
Sasa pia tukiwa pia hatupendi sana pia mapenzi yatakuwa matamu vipi?
Au?
Maana raha mapenzi tupendane. Sasa kama kumbe kupendana sana pia ni shida pia. Nini hapa kifanyike?
Penda, lakini ujue kwamba unampenda binadamu.
Anaweza kugeuka.
Tegemea lolote.
Sasa hapo kweli kuna enjoyment tena hapo?
Tegemea lolote. Ipo, ipo, ndio.
Kweli? Unaweza ukaenjoy kumpenda mtu robo robo.
Na ukitaka kujua,
No, sio robo robo.
hebu fuatilia. Hata wale tunawaona sisi wanapendana sana, huwa wanakorofishana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Akili ya binadamu. Kila mtu ana akili yake. Hata mapacha wenyewe kila mtu ana akili yake.
Mm.
Kwa hiyo ile akili ile ndio inayofanya tuyafanye hayo tulivyo. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo ana uwezo, ubongo wake una uwezo wa kuchakata habari. Habari yoyote ile. Hata kimapenzi ni habari. Kwa sasa hapo kwenye kuchakata hizo habari ndio ambapo watu tunakuwa tofauti.
Mm.
Na mimi kama msaikolojia siamini kama kati ya mume na mke wote wanapenda 100%. Hakuna. Hakuna.
Kuna namna ambavyo kuna mwingine anakuwa na 60, mwingine 40, mwingine 35, 23.
Yeah.
Ah, kwa kuna kuzidiana ama ku.
Na chanzo huwa ni nini? Hizi pendo.
Kuna kuzidiana.
Okay. Aha.
Na huwaga ni nini? Ni yule ambaye ameanza kutaka mapenzi yawepo, kama labda kutongoza mfano, ndio anapaswa kupenda zaidi kwa sababu huyu alifuatwa tu, siwezi kukupatia hizo 100, au nini huwa kinapelekea kuwa na upungufu na wingi?
Hapana. Hapana. Unajua sisi wanadamu tunasema kwamba mwanadamu yoyote yule anaishi au anaishi kwa anatumia pande zote mbili za ubongo, wa kulia na kushoto. Sasa kwenye mambo ya kupenda sana sana huwa ni mambo ya kulia, ubongo upande wa kulia.
Mm.
Ala, hapa kulia kwangu wapi?
Yeah.
Kuelewa.
Huku.
Yeah.
Uko used zaidi.
Yeah. Kwa hiyo sasa eneo la kupenda sana sana limejaa sana upande wa kulia. Hasa inategemeana huyu yeye anaoperate upande gani. Anayeoperate mara nyingi upande wa kulia, hawa wanajua kupenda.
Sisi hao.
Wanajua kupenda, lakini haimaanishi kwamba hiki kipengele kinakuwa kiko upande mmoja, lakini kunakuwa na portion kidogo ipo huku, lakini sasa asilimia kubwa imeegemea wapi? Kulia.
Kulia.
Kwa hiyo hao watu wanajua kupenda. Yeah. Na mara nyingi ni wanawake.
Mm.
Mara nyingi.
Okay.
Lakini kuna tafiti ambazo
Wazee wa kulia.
Asilimia kubwa.
ingawa pia kuna hii kauli kwamba
Mkipenda mnapenda kweli, uongo?
Tunapenda kweli.
kuna hii kauli ya kwamba siku hizi wanawake wamevurugwa, kwamba wanaume siku hizi ndo kama wanapenda zaidi, yani wanawake kama vile labda sisi kutowapenda sana kumepelekea wao kuwa masugu.
Tunapenda kweli. Hatushikiki.
Kwa kizazi hiki sasa kimekuja na kulipiza kisasi ambacho wamefanyiwa mama zao kipindi cha nyuma, kwamba wamekuwa masugu kweli kweli, na wanaume ndio wamekuwa wanaumizwa. Na maana hata matukio yamekuwa ni ya wanaume kuwafanyia hayo mabaya wanawake baada ya kuwa wamesalitiwa kuliko labda haya upande wa pili. Hii iko sawa hii notion?
Mimi nadhani hapo sio kwamba tunalipiza kisasi, ila kumekuwa na mwingiliano wa vitu vingi.
Mm.
Okay.
Kumekuwa na mazingira. Unajua siku hizi penda siku hizi mimi ninavyoiona ina vitu vingi aisee.
Sio kama ile.
Yaani ina vitu vingi.
Wewe mwenyewe nakuchanganya.
Yeah. Eh.
Yaani siku hizi mtu anaweza akapenda kwa sababu tu mtu ana hela.
Yeah.
Sio kwamba amekupenda kivile.
Mhm.
Ukitaka kujua, hebu fuatilia mmoja yule aliyependwa, uchumi ukiumba.
Mm.
Unashangaa mpaka kwenye ndoa kumeyumba. Sasa unaanza kujiuliza, hivi kwenye ndoa na uchumi kuna urafiki gani?
Yeah.
Ndio unagundua kwamba hapo hapakuwa na upendo, ila kulikuwa na kitu.
Mm. Mm.
Na ukitaka kujua pia hata wakaka sio hivyo tu, hata wakaka nao pia siku hizi kupenda sio kwamba nampenda mwanamke au mdada, anaangalia na ana change.
Mm.
Hivi na yeye ipo hiyo?
Yeah.
Sana. Na hiyo mimi nimeweza kuona paka vyuo pale, Kuna mdada kabisa anakuja anasema, yani huyu kaka ananifuatilia lakini ukweli wa mambo anipendi, ila vile tu anaonaga mimi nina gari.
Na visenti senti.
Kama mimi nitakaa pembeni pale.
Ehe, yani kwamba kwa anaona huyu anaweza akanibeba. Kwa hiyo anasemaje? Wanasema yani huyu anafikiria tu mimi nataka, yeye shida yake ni kubebwa, anipendi wala nini, ni mnafiki tu. Kwa sasa kumbe tunaanza kujifunza kwamba sasa hivi kumbe mapenzi ni ehe.
Mapenzi ni kwa ajili ya kitu fulani.
Sasa hiyo tunaiondoaje? Yaani kwa maana ili sasa tulete msawazo kwamba watu wawe wanapendana kweli kweli. Mimi tayari nayo magari na majumba mfano. Anapokuja yule mtu kwangu, nifanyaje ili yule mtu moja kwa moja anifate mimi? Kwa sababu siwezi nakuwa maskini, nishakuwa hapa mfano. Nafanyaje ili mtu mwanamke wangu mimi asifate huu utangazaji wangu wa The Bantu saa 10 kamili za jioni kila siku? Yanatokeaga hayo.
Maarufu.
Unajua pia vitu vingine, ndugu mtangazaji, mara nyingi tunaishi maisha ya kupretend, tunahitaji vile maisha, yani kama
Kama
Tunaigiza.
kuiga, yani tunaishi, yani tumezidisha maisha ya kuiga.
kuigiza.
Mtu akiwa mwenyewe kama mwenyewe ana uwezo wa kuchagua mpenzi sahihi,
Mwenyewe kama mwenyewe maana gani?
yani akiwa yeye kama yeye, asiwe na sababu za hayo anayoyafanya. Kwa mfano, sawa? Kwa mfano wewe tuweke tu mfano wako, umesema tayari ndio umeshakuwa na majumba hayo na magari nini, afu mtangazaji nini, watu wanakuona The Bantu.
DM nyingi.
Kwa mtu anaanza kufuatilia. Anaanza kufuatilia, na huyo tena atakaye kufuatilia ana uwezo wa kujua kila unachomiliki, hata wewe mwenyewe, hata wewe ambacho ukijui inawezekana. Lakini kwa sababu amedhamiria.
Anakujua zaidi unavyojijua.
Yeah.
Amedhamiria. Lakini sasa pia na wewe unayependa unatakiwa usikurupuke. Yeah, nenda taratibu.
Utulie kidogo.
Tulia, nenda taratibu. Na wewe pata muda wa kumjua huyo anayejiona na kupenda.
Yeah.
Yeah.
Zamani ilikuwaje? Huyo amezungumza kwamba siku hizi kidogo mabinti na nini ni kama kuna kichaa fulani hivi wako nacho.
Ah, we.
Lakini wewe umezungumza mwanzoni.
Tutake radhi kwanza, eh? Tutakichaa.
Amaradhi uombi kaka.
Eh? Omba radhi mabinti wote.
Siombi.
Amegoma.
Amegoma.
Lakini
Nitakuonyesha sasa.
mwanzoni umezungumza kwamba siku hizi penda ya siku hizi kidogo iko tofauti. Ndio maana nimekuuliza kwamba zamani watu walikuwa wanapenda nini kwa watu?
Zamani kulikuwa na vigezo vingi sana vya kupenda. Kwanza ilikuwa mimi nikimpenda mtu namshirikisha mzazi. Yeah. Namshirikisha mzazi, alafu mzazi anaweza akaniambia, unampenda fulani, fuatilia 1 2 3 3. Ili utujue tabia zao zikoje, mpaka kwenye familia zao wakoje, watawajue, je, kuna magonjwa ya kurithi, kuna tabia gani ambazo
Yeah.
Hadi hayo pia jamani.
kuna tabia gani ambazo sio za kawaida, kwa sababu walikuwa ujue tabia pia ni vinasaba. Kwa hiyo vitu vingi maisha tulionao ni vinasaba. Kwa watu wazazi walikuwa wanaogopa kuhamisha vinasaba ambavyo sio kutoka huku kuja kwenye ukoo wao ama kwenye familia yao. Kwa hiyo unakuta walikuwa wanafuatilia. Kwa hiyo unakuta hata katika kufanya kazi wanaangalia wale watu wana bidii kiasi gani. Sio utajiri, bidii ya kazi.
Tafutaje, upambanaje?
Okay.
Upambanaji, anapambana kwa mbinu gani? Zilizo sahihi, zisizo sahihi.
Yeah.
Yaani kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa angalau vinaweza vikaiweka jamii pamoja. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tukishapendana kwenye Facebook maisha yanaendelea.
Lakini huenda zamani ilikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tunakaa kwenye eneo ambalo si mbali, kwamba Baba Juma anakaa hapa, familia ya kina Pascal iko pale, rahisi hata kuchunguzana. Mamangu sasa hivi iko Turiani, Madizini, Mtibwa huko, Mvomero ndani ndani. Nimependa binti Mbagala hapa za KM. Kuanza kumpigia mama, tuanze huo uchungu, na wazazi wake wenyewe pia wako Kazula mimba Kigoma. Ona hiyo connection. Tena huko yuko mama, baba yake yupo Newala.
Okay.
Kuna kuta kwamba connection ya kutaka kumchunguza binti inakuwa ngumu kwa sababu ya jinsi ya maisha siku hizi yamekuwa.
Mimi nadhani ukiamua unaweza.
Tufanyaje sasa?
Yeah.
Mfano kama Kevin ndo anapitia hiyo.
Tena mimi nadhani sasa hivi sasa, eh?
Au wewe.
Tena mimi nadhani sasa hivi imekuwa rahisi.
Yeah.
Yeah.
Imekuwa rahisi sana. Si tuna simu.
Kwa nampigia video kwa mama, mwana binti ndo huyu Salma.
Yaani kwanza siku hizi, alafu siku hizi tena ndio haina adabu.
Tena rahisi pia tena.
Kabisa. Siku hizi haina adabu. Hiyo mapenzi ya siku hizi hayana adabu. Yaani Wewe na huyu mkishakubaliana, yaani kila mtu atasema huyu ndio mama yangu, huyu ndio baba yangu, huyu ndio kaka, sijui nani.
Sio hiyo.
Yaani unajikuta umeshaanikwa.
Mshatambulishana ukoo.
Umeona? Kwa hiyo siku hizi haina adabu. Kwa hiyo mimi nadhani urahisi unapokuwepo ni kwamba kupitia simu hizo hizo tunaweza tukajuana vizuri.
Yeah.
Kama mimi nimesema kwetu Newala. Kwani mimi sina, we una uwezo pia wa kupata watu wa Newala, ukapata habari zangu.
Kabisa.
Na kama ni Kigoma, sijui mko wapi, kupitia simu hiyo hiyo ni rahisi kuliko hata mwanzo.
Sasa nafikiri vijana wengi pia msaikolojia hawawekezi kwenye hivyo vitu.
Yeah.
Hawawekezi.
Yaani mtu anaona ni mchakato mrefu sana kuanza kufuatilia fuatilia hivyo vitu na mengine na kadhalika hivyo.
Au ndio ile anasema ukimchunguza sana bata
Bata shughuli kimi.
Utakula.
utakula.
Nyama yake ni tamu, lakini labda pia taarifa pia za uongo.
Labda watu wanaogopa hivyo. Yeah.
Mfano kupitia simu unaweza pia ukaongopewa na watu, sio tu mabinti, hata wanaume.
Yeah.
Kuigiza, tunaweza pia tukaigiza kwa sometime.
Yeah. Ni kweli.
Ukahisi kabisa kwamba huyu ni malaika bana. Kumbe yes ni malaika lakini ni mtu wa roho. Baada ya muda shughuli ikawa si shughuli. Kwa hiyo hii mazingira yanatokea ugumu sana kuweza kukamilisha hilo jambo.
Yeah. Nadhani tunatakiwa kuwa serious.
Oya. Kabisa tuwekeze.
Tuwekeze. Kama mwenzangu aliposema hapa, tuwekeze
Ngaya ameshindwa, alipaswa kuoa Disemba.
Yeah.
Mimi nimeshindwa au nimeahirisha tunapeleka mwezi?
Baada ya kushindwa, uhalishaji wako ndo wale wale kidogo
Sijashindwa.
Yeah.
kuquit na kunini, resign.
Sijashindwa. Na mimi nimefuatilia,
Kairisha.
Sasa unaona?
mimi kaka, mtu ambaye niko naye nimefuatilia, dada zake wameolewa.
Kairisha.
Wamedumu kwenye ndoa, wamedumu. Kwa sababu bahati mbaya ni kwamba nilikuwa naogopa hicho kitu pia mamangu aliniambia kwamba usije ukaoa sehemu ambayo dada wake wote wameachika. Means kwamba huyu naye anaweza asidumu kwenye
kwenye
Kwenye ndoa.
ndoa. Kwa hiyo
ndoa.
Inawezekana akawa kwenye ndoa Kevin, lakini huyu ndo kapasua kichwa mpya sasa.
nimefuatilia vyote.
Eh.
Lakini sasa hiyo
Pengo likaanzia pale.
New
ni ndogo.
New generation.
generation.
Hiyo ni probability ndogo.
Hiyo ni prediction ndogo.
Hiyo ni probability ndogo.
And
Ila haimaanishi kwamba haiwezi kutokea.
Tumeshaongelea nini vinasaba?
yeah.
Yeah. Tumeshaongelea vinasaba.
Ndio hivyo vinasaba nilikuwa nafuatilia.
Okay.
Yeah.
Lakini hata marafiki vile vile kwamba
Mimi nilikuwa
Yeah.
umeshindwa hata basi kupiga simu Newala, fuatilia marafiki wa Kimi ni kina nani, wanafanya nini?
Hata marafiki. Alafu wakupe habari zake. Kwa hiyo inapunguza ile kuigiza.
Bibi anakwambia nini? I don't have a friend. You can believe I don't have a friend. Sasa unaanzia wapi hapo kwa mtu kama huyo?
Hilo nalo ni tatizo. Yaani mtu akisema I don't have a friend, hilo ni tatizo la kwanza.
Friend.
Kuna kitu anaficha huyo.
Yaani hapo ukiona huyo anaanza kusema I don't have a friend,
A friend.
Yeah.
we ni nani
Yeah.
Kweli kabisa.
ambaye huna rafiki? Unaishije? Na kama we ni jamii, we ni jamii ipi ya aina gani? Kwa hiyo hicho lazima kiwe kiulizo cha kwanza kwa hiyo unayetaka kuoa au kuolewa.
Una hang hang. Yeah, mi nilikuwa nataka, okay.
Kwa huyu mtu.
Nilikuwa nataka kufahamu sasa, tunaweza kutune vipi sasa akili zetu na hizi expectations, kwa sababu kama ulivyosema mnaweza mkaingia kwenye mapenzi labda mnapendana sana, lakini wote ni binadamu, chochote kinaweza kikatokea na mambo ya usaliti na vingine kama hivyo. Sasa unajitayarisha vipi kwa lolote ambalo linaweza likatokea?
Kwanza mimi nadhani kitu cha kwanza wakishajua kwamba wote ni binadamu, kwamba linapotokea lolote, kitu cha kwanza uwe ni mtu wa kutulia kabla ya kufanya maamuzi.
Naam.
Okay.
Ala.
Yeah. Kwa sababu mara nyingi kitu kinachotugharimu hatuna utulivu unapoona jambo limetokea. Yaani ni pap pap umeshaingia.
Okay.
Na mara nyingi saa nyingine jambo linaweza likatokea au umesikia tu. Ha? Je, huyu aliyekwambia ni nani? Unakuta naye alikuwa na nia yake juu ya ndoa yako.
Kabisa, no.
Kwa hiyo lazima utulie. Kwa hiyo muda wa utulivu unakusaidia wewe kutafuta habari kamili, kuelewa yaliyotokea.
No.
Unaweza ukajua hivi nimepata hizi habari, ni kweli?
Sasa huo muda pia utulivu, kama watu ndo wakazidi kummaliza bebi wako.
Ilikuwaje?
Yaani wewe unafanya uchunguzi taratibu, watu kwa wajua wewe wanaendeleza tu shughuli. Si bora ufanye fasa uokoe jahazi kidogo.
Vipi kwa mfano ukifanya first half ndio ukafanya yanayotendeka sasa hivi?
Yapi haya?
Tulikuwa tunazungumza jana.
Haya mliozungumza jana.
Jana.
Kuua,
Kuua na amefanya haraka. Alafu sasa baadaye inakuja kujulikana ilikuwa uongo.
Uongo. Mnafanyaje?
Vipi hayo maisha utakayoishi yana amani gani kwako?
Haya, tumeenda muda mrefu pia.
Yaani wewe ndio utateseka kuliko wewe.
Kumbe hizo siku ambazo wanachunguza pia watu walikuwa wanaendelea kuenjoy.
Wewe sasa, wewe msikilize mwanasaikolojia.
Eh? Mimi nampa hizi challenge kwa sababu yuko kule Mbantu
Yuko sahihi.
Yeah.
ambaye ndo anataka kufahamu haya.
Mhm.
Au nakosea mama yangu?
Haukosei.
Ah, changamoto.
Haukosei. Katika kujiuliza huwa huwezi ukajiuliza wewe miezi miwili.
Yeah.
Yeah.
Haiwezekani.
Kwa mwana kwa kumbe ni mbaya pia kuchukua muda mrefu.
Huwezi ukajiuliza miezi
Wewe umekaa miezi miwili.
Sana.
miwili.
Huu muda mrefu ambao unaozungumza sio hivyo.
Okay.
Unaweza ukajipa tu labda hata siku tatu.
Mbili.
Siku tatu mbili, ukiwa mvumilivu sana wiki tu inatosha.
Ndio uchunguzi. Ah, hapo sawa.
Mbona rahisi tu kujua.
Kweli.
Kwa sababu kuna vitu vingi of course vinabadilika. Yaani mtu anayekusaliti aisee haina siri. Tena kwa wanawake ndio kabisa haina siri.
Yaani wanawake kwa maana wanaume inakuwa rahisi kujua eh?
Sisi tunajuaga sisi.
Mwanaume anaweza akakusaliti aisee na usijue. Lakini mwanamke
Mwanamke unajua.
kwa sababu mwanamke bwana, sisi wanawake tunahamisha pendo.
Inaonekana mwamba unaweza kukui, si yule jamaa bwana.
Umeona?
Tayari unajua hiyo na mimi naona kwamba she's not here.
Yaani kitu kidogo tu utajua mbona emotional amebadilika huyu mtu. Kwa hiyo itakufanya uanze kufuatilia kuna nini, kuna nini, alafu mwisho utajua haraka.
Utajua. Sasa siku hizi pia kuna mtindo mpya wa usaliti ambao labda miaka 80 au 70 ilikuwa hautumiki, kwa maana kupitia simu. Simu za wapenzi siku hizi ya mwanaume ni untouchable kuguswa. Yaani haigusiki kwa sababu ya moto ambao unakuwa unaendelea. Wanawake na mambo yao, wanaume pia na mambo yao. Kwa kwamba wapo nyumba moja, ila kila mmoja anaendeleza usaliti kupitia simu. Yaani yuko naye pale pale, ila anachiti kimawasiliano
Ana pale pale.
Yeah.
na mtu mwingine.
Na wewe uko hapo.
Yeah, pia unaambia kabisa bana, simu wewe usishike, usishike. Nataka nijue msimamo wako kuhusu kushika simu ya mpenzi. It's okay mimi nifuatilie ili nijue kwamba anayoendelea ama tu niache nisishike simu ya mpenzi.
Mimi nadhani kama nilivyosema toka mwanzo kwamba binadamu kila mtu ana namna ya uchakataji wa habari. Hatufanani popote pale. Yeah. Yaani hao ambao mnaona tunafanya kwa pamoja ni vile tu tunakaa tunajadili. Tuende hivi, tuende hivi. Mimi nadhani ili usiteseke, kama mwenzako hataki kushika simu yake, achana nayo. Achana nayo tu.
Sasa hapo haturuhusu usaliti kwa sababu kwa nini unakataa simu yako isishikwe kama hauna shida yoyote simuni?
Sasa mtu kama ana tabia ya kusaliti, ndugu yangu, ni anayo tu. Cha msingi ni kujadili. Jadilianeni mahusiano yenu, jadilianeni na mwekeane standards katika mahusiano yenu.
Mahusiano.
Ni muhimu sana. Na of course hiyo standards sisi tunapofanya, mimi huwa najitahidi sana kuambia wanafunzi wangu kwamba ni vizuri kabla hujaingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa uwe na kitu tunaita premarital relationship counseling. Yeah?
Ambao ni nini hiyo?
Yaani mpate counseling kabla ya kuoana.
Wote wawili.
Wote wawili. Kaka sijui mwanaume sasa, mwanaume na mwanamke, mpate counseling.
Na mwanamke ya.
Na mkipata counseling pale lazima mtapata nini kama wanandoa, mjiwekee
Ramani yenu ya kuishi.
ramani yenu ya ndoa, ya maisha yenu ya ndoa. Hiyo itaenda vizuri. Sasa kama ndio hamna hata grounds, yani hamna hata ramani ya namna ya kuishi au mpangilio wa namna ya kuishi, kwa hiyo nyie mtajikuta kila likitokea hili masumbu iko wapi?
Yeah. Mlipuko.
Kila likitokea hili linakuwa geni, haujui hata namna ya kuhandle.
Yeah.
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 Kimi, ulipata, mlienda kwenye hiyo counseling?
Of course. We did.
Really?
Yeah.
How many times?
Every day.
Every day?
No.
Every day.
Nimekamatika.
Hapo sasa ndo uongo. Hiyo counseling au sehemu ya baga ameenda kula sasa. Okay.
Yeah.
Na
Counseling nadhani kwenye counseling before marriage au kabla ya kuoana inatosha tu hata walau session 3 zinatosha. Inawapa tu kwa sababu pale huwa tunatoa tu kujua ABC kwamba yani, na tunachofanya sana sana ni kupunguza expectations au matarajio ya hao watu wawili.
Sasa hiyo kila siku itakuwa
Sasa
Tunaangalia tu matarajio ya watu wawili kuyapunguza.
Maana hawana tatizo kubwa hapa.
ngoja nikwambie.
kila siku itakuwa mmemwajiri msaikolojia mnakaa naye nyumbani.
Kila siku hamjaniuliza kwa siku ngapi?
Na hiyo sasa haitakuwa counseling tena.
Mmesema kila siku hamjaniuliza kwa siku ngapi?
Wewe maanisha until today, maana hata kutoka hapa leo counseling.
I say.
Hawana tatizo hawa.
Msaikolojia, nilitamani kujua kitu kimoja pia. Rauli amezungumza vizuri. Unajua bahati mbaya kingine ambacho nakiona kwenye mahusiano sana ni kuhisiana mabaya. Yaani Rauli ambaye anatamani kushika simu ya Shakira means kwamba anahisi kabisa kwamba labda Shakira kuna sehemu anamcheat.
Mtu ambaye anapiga simu zaidi ya mara 47 unakuta miss call 47 means kwamba anaamini kabisa kwamba upokee simu labda utakuwa loji.
Kuna sehemu upo. Mm.
Hizo hisia kwa nini zinakuja?
Na
Au ndo zinasababishwa na huo upendo ambao umeuzungumza mwanzoni?
kwanza hiyo hizo ni dalili za watu wasioaminiana kwenye mahusiano yao.
Mm.
Ukikuta mtu ana vitu kama hivyo, hujapokea simu, na saa nyingine unakuta kabisa anajua kazi za mpenzi wake.
Najua mimi natangaza, siwezi kupokea simu.
Yaani ehe, we mtangazaji kabisa, alafu anapiga simu anaona haipokelewi, alafu anasema ulichepuka na watangazaji wenzako humo humo kwa sababu jengo kubwa. Kwa hiyo ina maana hapo anaonyesha kwamba hakuamini mwenza wake.
Yeah.
Yeah, okay.
Kwa hiyo na hilo ni tatizo, na msipoaminiana kwenye mahusiano is a big problem.
Na mpaka mtu labda anaacha kumwamini mtu, huenda kuna viashiria ambavyo huenda ameviona kwamba labda umemuonesha.
Kwanza mara nyingi huyu ambaye amwamini mwenzake, yeye ndio haaminiki.
Kweli?
Ndio. Yeye ndio haaminiki. Unajua mara nyingi unachokifanya ndivyo unavyojua kwamba na wengine wanafanya.
Mm.
Tunasema mtazamo, yani ule mtazamo ule unakufanya useme kama mimi naweza nikaondoka afu mke wangu hajawahi gundua, na yeye atakuwa ananifanyia hivi hivi, na yeye huwa anatoka.
Mimi nikiwa sigundue.
Na mbaya zaidi unakuta na yeye anachiti kwa mke wa mtu.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo anajua na mimi mke wangu kwamba wenzangu jamaa zangu amemwacha. Ndio maana anakuwa na wasiwasi.
Hivi waga kuna utamu gani pembeni ambao ndani waga haupo, wakati ndani pia ni utamu wa mtu mwingine wa pembeni? Yaani mimi naweza kama mke wangu nikaona hamna kitu, nikaenda kuchukua pembeni kukawa kuna kitu, lakini mtu mwingine anaja kuchukua mke wangu akaona kuna kitu. Kwa nini waga kuna hii cycle? Ni mtazamo au kuchokana au kuchukuliana poa?
Yeah.
Of course kwa hapo siwezi kuongea sana. Labda sasa labda tutaongea nadharia zaidi kwa sababu sina uzoefu wa kuchiti.
Ah, okay.
Sina uzoefu wa kuchiti na pia huwa sifuatilii kama mume wangu ananichiti kwa sababu sitaki kutesa afya yangu ya akili.
Pressure tu hizo. Naam.
Sitaki kutesa kabisa afya yangu ya akili.
Yeah.
Lakini unajua ndio kama tunarudi pale pale. Kitu gani kimewafanya mmeoana?
Yeah.
Inawezekana kiukweli tumeoana alafu sikupendi.
Mm.
Ila nampenda yule kaka yule, na si ajabu alikuwa ex wangu.
Mm.
Yeah.
Hao watu watatoka tu. Yaani lazima tujue kwa nini ulimpenda. Ndio maana mimi mtu akiwa akisema sijui nini mimi ananichita au ananiambia mimi bwana sijui naomba nisaidie, nina shida moja, yani mke wangu ananipenda kweli, ila huwa anajikuta napenda nje. Mimi swali la kwanza huwa namuuliza, kwani wewe, hebu niambie chanzo cha mahusiano wewe na mke wako ilikuwaje kuwaje?
Ulimpendaga nini?
Yaani ulimpendea nini mke wako? Na saa nyingine unakuta vitu ambavyo alimpendea kwa mke vimepotea, yani vimeisha.
Vimeisha.
Mm.
Kwa wanaamua kutazama eneo lingine.
Kwa hiyo naona kama hivi nilimpendaje huyu? Na sana sana sisi wanasaikolojia kuna kitu tunasema, kuna mnadharia mmoja anaitwa nani kidogo amenitoka, anasema kwamba tabia ziko kwa kadri ya umri. Yeah. Kwa hiyo ndio maana hata katika kuoana huwa hatupendi sana, ni vitu ambavyo pia tunatamani kujua umri wa hawa watu wawili, umri wa dada na kaka wanapooana.
Yeah.
Mm.
Na mara nyingi zikaleta shida kama mmeoana umri uko sawa, kwa sababu kila mtu anapitia wakati tofauti na tabia tofauti kwa umri wake.
Yeah.
Kwa sasa nyie mnaweza mkafika kwenye umri mmoja wa tabia za kufanana. Kwa hiyo kila mtu anafanya vitu vya kufanya, baadaye mpaka mtatoka nje ili kumkomesha mwenzako.
Mhm.
Unajua saa nyingine kuchiti ni kukomeshana.
Yeah.
Yaani mtu kwa hiyo sasa kwa sababu ule ni wakati ambao wote mnapitia the same developmental stage.
Tabia moja.
Tunasemaje? Yaani makuzi ya wakati mmoja wote pamoja, ndio maana hizo tabia zinajitokeza. Lakini light kama kati yenu mmojawapo angekuwa mkubwa zaidi, tutakuwa na nyakati tofauti tofauti ya kupitia.
Hata kuelekezana pia inakuwa rahisi.
Nyakati tofauti za kupitia. Kwa hiyo tutaelekezana kiurahisi, alafu huyu atakuwa na uwezo wa kujua huyu anapitia nini na nitamchukuliaje.
Sawa, mimi na kitu kingine hapo.
Kwa gap ambalo labda mnashauri pia ni gani msaikolojia? Kwamba mwanaume na mwanamke wanaotaka kuoana walau tofauti hiyo ya miaka mingapi?
Unajua mwanamke,
Na yupi labda awe
Yeah.
unajua mwanamke, mimi nikitofautiana na mume wangu miaka 10 sawa na kwamba tumetofautiana miaka 5.
Mm?
Sijaelewa.
Yaani kama mume wangu ananizidi miaka 10 sawa na kwamba tumezidiana miaka 5, kwa sababu sisi tunakuwa mbele zaidi fulani.
Mm?
Ah, okay. Now I understand.
Kwa hiyo ukiona mnapishana miaka 10 ni sawa na kwamba mnapishana miaka 5.
Yaani kwa maana kwamba
Kwa hiyo nyie mnaweza mkaenda. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tutofautiane walau miaka 5.
Mm.
Yaani kwa maana kwamba mkiwa wote mna miaka 30 ni kama vile mwanamke ana miaka 35 mpaka 40.
Ndio. Ndio.
Si ule umri sawa na wewe. Kwa hiyo utakuwa wewe at least wa miaka 25 huku au 20 labda ili aweze kusogea mpaka 25 au 27. Okay.
Kwa hiyo ni gepu nzuri pia ambayo unahisi kwamba
Kuna
Recommend.
watu wanaishi
unapendekeza.
Watu wanaishi, napendekeza.
vizuri.
Yeah.
Yaani mkishindwa kabisa basi 5 years.
Kimi, miaka ngapi mpishana? Na mama.
Leo wana huyu
3 years.
3 years.
Yeah.
Zamana wewe umemzidi mume miaka 2.
No.
Si kitu walizungumzwa hapa. Yaani mume
Eh.
Tumeshana miaka 3.
wake ampita miaka 3. Ndio nakwambia, yaani
3.
Yeah.
kimsingi hapa huyu ni mtu mzima kwenye ndoa.
Mm.
Sasa msimwachie na jibu.
Kashasema.
Na msaikolojia tunazungumza hivyo, unajua hii ni ndoa mpya
Ndoa
Hii
kabisa hii. Haina
mpya.
ndoa mpya.
hata mwezi.
Kwa sasa ndoa kama hii, basi you are very lucky kwamba unapopata elimu kama hii,
Wamelala mara 23.
Yes.
hata zikitokea sintofahamu utakumbuka kwamba hii ni hatua za kimakuzi.
Yeah.
Yeah.
Kama ni hatua za kimakuzi, natakiwa kumuona counselor au mnasihi au psychologist ili atusaidie kabla hatujafika huko tunakoweza kufika kupambana.
Mm.
Kimi, unasikiliza?
Kabisa. Nasikia.
Sawa, mimi na hili hapa mtaalamu ambalo linazungumzwa sana mtaani kuwa ni moja ya chanzo cha usaliti. Kwanza wanasema wanawake wengi huwa wanarudi kwa maex zao na wanaume huwa wanatafuta angukio jipya kwenye kucheat. Na sababu kubwa inadaiwa kwamba wanandoa wengi huwa hawatoi 100 kwa watu wao kwa kuhofia. Yaani Kimi anahofia akimpatia baadhi ya vitu mume wake anaweza akahoji, umejifunzia wapi we dada, mbona unanitisha?
Nimeshakuwa reference tena.
Mume na yeye pia vile vile anabidi atafute burudani nje. Nje huko pia fresh. Mke naye anaenda naye nje ili kutoa vitu ambavyo hawezi kumpatia mumewe kwa sababu ya kuogopa maswali kwamba nikienda hivi itakuwa hivi. Hii imekaaje kitaalamu?
Yaani vyote hivyo viko from the beginning, mahusiano yenu yalianzaje?
Yeah.
Unajua ndugu mtangazaji, iko hivi. Yaani unajua tunapotaka kupendana, labda mimi nataka nianzishe mahusiano na Kevin, natakiwa kumfahamu Kevin.
Yeah.
Kweli kweli.
Kevin ni nani? Alafu Kevin anatakiwa kuwa wazi na mimi natakiwa kuwa wazi.
Chaga huyo.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tatizo ni kwamba tunapoanza hakuna aliye wazi.
Tunajificha ficha.
Watu wana pretend.
Kwanza sio hivyo tu, hakuna anayechukua nafasi ya kumfahamu mwenzake.
Mm.
Light kama mngekuwa na nafasi mjadili. Wewe mwenzangu ulishakuwa na wapenzi wangapi huko kabla ya mimi? Wanne. Na wewe?
Mimi
Wanne, au mimi watano.
Mm.
Mmefikiana wapi nini na nini? Na kwa nini nimewaacha?
Yeah.
Kuna shida gani? Ndio. Na mimi kwa nini nimewaacha? And tukianzisha uhusiano wa mimi na wewe, kama mimi nimeacha kwa sababu hizi na wewe umeacha huko kwa sababu hizi, je, sisi tutatengenezaje uhusiano wetu?
Yeah.
Sije na sisi tukaachana.
Tusije na sisi tukaachana.
Yeah.
Au tunapanga nini? Yaani mipango ni mipango. Na ukishajua hivyo sasa ndio utajua una uwezo wa kuishi kwenye hayo mahusiano, unaweza ukayakaa, alafu
Anawaza mengi.
Yeah.
jua tabia za kila mmoja. Mimi bwana nina hasira kwa 1 2 3. Na pamoja na hayo je?
Mm. Mhm.
Na pamoja na hayo je, inapotokea tumekwazana sisi kama wanadamu, nini cha kufanya?
Mm. Mm. Yeah.
Ni muhimu sisi tutakuwa tunasolve vipi matatizo yetu ya kimahusiano? Sisi tutakaa wapi?
Yes, muhimu.
Okay.
Je, kuna sababu ya kuhusisha mtu? Ni wakati gani tuhusishe mtu tunapokuwa kuna mtafaruku katikati yetu?
Yeah.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo muulizane vitu vya msingi kama hivyo.
Unajua sasa siku hizi msaikolojia.
Hivyo yani. Lakini pia labda huyu alisema kwamba wanaenda huko na huyu anaenda huko.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi angalau vinaweza vikapunguza. Na pia katikati ya kujuana hivyo utajua gaps. Huyu alimisi nini huko au mimi nilimisi nini huko, na hiki tunakijaza vipi sisi sasa ambao tunataka kutengeneza mahusiano.
Wanaweza kuambiana?
Sasa shida iko hivi kwamba waongo. Waongo. Lakini angalau mkishakuwa na grounds. Hivi ni nini sasa grounds? Mkishakuwa na msimamo wenu au ya namna na msingi wenu, yes.
Msingi mzuri.
Mkishakuwa na msingi wenu, angalau mnaweza mkakumbushana kwenye misingi.
Kinamna fulani.
Yeah.
Raul unazungumza.
Kinamna fulani.
Imekaa vizuri.
No, unajua brother.
Kwamba
Tena dada zetu ndo kabisa wanaona aibu. Vipi unajisikiaje? Fresh. I mean fresh kabisa.
Kujisikia.
Mpenzi wangu umeridhika? Nimeridhika. Brother ukitoka tu simu kwa dada yake. Ah, huyu mwanaume ataniua.
balaa.
Hamna chochote. Unaona shehe hiyo. Kwa hiyo inapasa inakuta kwamba watu waambieni ukweli. Kwa na sawa inabidi utafute relief sehemu nyingine ambayo hiyo inaweza at least ikampatia hitaji la moyo wake.
Yeah.
Mimi nachokiona kimoja ya msaikolojia, nahisi kama siku hizi vijana wengi ndo hawatuko serious na mahusiano.
Hatuko serious.
Kwa sababu unajua bahati mbaya ni kwamba inawezekana tunaanza, unajua kuna watu ambao wenye mahusiano lakini hata kusemezana tu kwamba nakupenda nakupenda hiyo haipo. Na hawajawahi kutongozana. Tulikutana tu usiku kwenye vinywaji, tukanywa vinywaji pamoja, tumetoka sisi tumeenda kwenye ngono, ndo tayari wapenzi.
Ndio umependana.
Ndo tayari wapenzi.
Yaani ishaisha hiyo.
Hatutongozani wala nini. Sasa nafikiri hicho pia inawezekana ikawa ni chanzo pia cha matatizo.
Kwa kweli hiyo ndio nafasi kubwa, ndio maana nimesema watu wanapendana bila kujuana. Na kwanza inawezekana walienda tu kwenye ngono kwa sababu wamekunywa.
Na unajua ukilewa, kwa sababu wanaume ukilewa, kila mwanamke anaona ni Beyonce jamani, huyu hapa yani.
Kabisa.
Tafika saa asubuhi pombe ishatoka.
Ndio unashtuka.
Unaona hatari hiyo. Kwa
Sawa.
Na pia hiyo ndio inayosababisha watu wanaoa kila wiki.
shida.
Kila wiki.
Anaoa kila wiki.
Unaacha eh.
Anaoa wiki hii akitoka wiki atoka huyu. Mimi zamani nyumbani kwangu siku moja nilikaa na kaka mmoja hivi. Hasa alikuwa anaingiza kina anti kila wakati. Sasa watoto wangu pale wadogo hapo.
Maskini.
Ndio. Sasa mbaya zaidi alikuwa anatoka huko anakuja kwangu huku atachota maji.
Ah.
Nilikuwa sijawekea maji. Sasa samahani kwa kushare ile lakini ndio right.
Eh. Naam.
Sasa kwa hiyo akawa anakuja hivi. Sasa mtoto wangu mmoja ni very curious. Akiingia tunasema, "Anti wewe ni nani?"
Kwa sababu anakuja
Anamuuliza, mimi nakaa huko nyuma. Sema, kwa anko nani? Anataja jina.
eh.
Sasa akawa amewaona watatu.
Tofauti.
Alafu wote wanatoka kwa anko mmoja.
Na anko huyo.
Lazima ajiulize.
Hata siku moja nikamwambia yule kaka, nikamwambia we ndugu, kuna mtoto wangu mmoja naona kila siku anauliza kina anti hapa kwamba wewe unatoka wapi?
Nani?
Unaelewa madhara yake? Akasema, mama hamna shida. Nikasema sasa sikiliza, watakuja ukuua hao kina anti hao, watakuja kukumaliza.
Mm.
Kwa sababu kuna siku atakuja mwingine hapa atasema, tumekuja. Mwingine amekuja ameondoka leo.
Oh, maskini.
Mm.
Au mwingine yuko
Tayari atakuwa
Watoto wanasema eh.
ndani.
ndio watoto ni waaminifu sana.
Mm.
Kwa hiyo tayari atakuwa ameshakupeperushia ndege wako. Kwa hiyo jitahidi.
Na mtapigana.
Naomba jitahidi either uhame hapa
Yeah.
Au uache hii tabia.
Oh.
au uache hii tabia.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu siku akijua wakaungana, wewe utakuwa balaa.
Alichagua nini brother?
Alihama.
Aliondoka.
Yeah, alihama.
Sawa, muda wetu.
Na nilikuwa natamani ahame sana kwa afya ya watoto wangu,
Hiyo tabia na
Yeah, kweli.
Oh.
tabia kwa watoto wangu.
Okay. Kimi?
Sawa, muda wetu sisi umekimbia, lakini kama tulivyokuambia kwamba tulikuwa pia tunataka kufahamu vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie pale unapogundua mke wako au mume wako ama mpenzi wako anakusaliti.
Au mpenzi wako ya. So nadhani tukomee hapo sasa.
Yes.
Umeshajua tayari nini ufanye kwa ajili ya afya yako ya akili au tukio zima tu lile kwenda kuliendea.
Ya kwanza, kitu cha kwanza kama nilivyosema, tulia kwanza. Lakini pamoja na hayo, tafuta share na mtu ambao unadhani huyu mtu anaweza akawa msaada kwako.
Yeah.
Kwa mfano, kuna mwingine huwa anaweza mara nyingi huwa hatushauri sana ushare habari hizo na mtu wako wa ndugu, labda mzazi, labda kaka, dada, hao kwa sababu watakuwa na hasira. Yaani watasema tu, yaani huyu mshenzi sana, achana naye kwanza, yani kwanza nakwambia mimi nampigia asiwepo hapo, yani ndio ndoa imeisha hiyo.
atakuwa upande wako. Mm.
Kwa sababu na yeye ana uchungu kama wewe ulivyo na uchungu.
Yeah.
Lakini unapokuwa unaamua kwenda kushare kwa mtu ambaye hana undugu na wewe, inasaidia. Kwa mfano mnasihi au msaikolojia au kiongozi wako wa dini, kama unafikiri anaweza kukusaidia.
Yaani mtu yule ambaye unadhani kwa hekima yake anaweza akawasaidia juu ya jambo hilo.
Okay, sawa.
Hatupendi sana ndugu kwa kweli. Ndugu kwa sababu anaweza akauvaa uchungu kuliko hata wewe.
Ni kweli.
Akauvaa upande hata kama shida ipo kwa huyu ndugu yao.
Ya, ehe. Lakini pia huyu mtaalamu wa kisaikolojia atakusaidia wewe kupima swala na kulielewa lile tatizo kiundani zaidi. Na mara nyingi unaweza ukajikuta na wewe uliyesalitiwa una mchango katika kusalitiwa.
Yeah.
Umeona?
Labda tatizo linaanzia kwako.
Inawezekana tatizo linaanzia kwako, wewe hujui, au ulikuwa unajua ili ulikuwa unapotezea.
Yeah.
Unajua kwa mfano wanawake huwa saikolojia yetu tunafuatilia vitu vidogo vidogo, yani vidogo ambavyo wanaume wanatupuuzia. Lakini vile vitu ni muhimu sana katika mahusiano ya kindoa. Kwa hiyo unakuta vile vitu mke wake alikuwa anaweza akavisema kwake, lakini mwanaume anavipuuzia, alafu akaona kama yeye hapendwi, hajaliwi.
Ajaliwi. Yeah.
Kwa hiyo ndo anasema ngoja nitafute ambapo nafikiri pako sahihi.
Nitapata ya
Kwa hiyo sasa yote hayo unaweza ukasaidiwa zaidi na mtu ambaye sio wa familia yako, mwanasaikolojia, atakusaidia kujua ishu kiundani, ambapo sasa vile vile itakufanya wewe upunguze zile hasira na ufanye maamuzi ambayo unafikiri anaweza akawa sahihi kwako.
Naam.
Yanaweza akaleta pia afya ya akili kwako.
Naam.
kabisa.
Lakini pia wakati mwingine kuna hao wengine huwa wanasema kwamba tafuta watu ambao wamepitia vitu kama hivyo, lakini bado mimi nasema unatakiwa uwe makini sana hao watu unaotafuta waliopitia vitu kama hivyo. Mwingine unaweza akawa amepitia vitu kama hivyo akasema, mimi mwenyewe nilishapitia, kwa hiyo nilivyoona namna hiyo basi na mimi nitakuwa natoka nje. Kwa hiyo lazima ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa makini sana. Kwa hiyo ni bora ukatafuta ushauri wa kitaalamu zaidi kuliko wa kwenda ili mradi wa kijiweni.
Wa mtaani.
Yeah, nafikiri umesikia.
Kimi, umesikia? Mambo yako ya familia usimsimulie dada yako.
Au rafiki.
Yeah.
Mama, mama vipi mama?
Mama hapana.
Mama bwana, kama ni magumu simwambie.
Yeah.
Kimesikia ile?
Simwambie.
Umesikia. Umepata kitchen party na naamini pia Wabantu wameweza kufaidika na mada yetu hii ya leo na wamejifunza pia.
Sawa binti yetu.
Naam.
Kwa na kaka zangu pia na muyachukue haya, muyapeleke kwenye maisha yenu ya mahusiano na ndoa pale itakapofika inshallah, au sio eh?
Inshallah.
Inshallah.
Yeah, na lakini cha kuongezea pia ni kujifunza kusamehe.
Yeah.
Ndio, kujifunza kusamehe. Unajua kusamehe ni kugumu, lakini natakiwa ujifunze kusamehe.
Yeah.
Kama ukinisaliti nikusamehe.
Tena kabisa nakutuma kabisa hivi taa Stella pale.
Lakini kuna mengine yanakuwa magumu eh?
We.
Mfano hizi mambo ya abuse, unapigwa.
Sema swala lingine, anayesamehewa mwenyewe hajiamini kwamba yani mimi nimemsaliti alafu nimesamehewa.
Yaani boya kweli hiyo.
Ni kama kuna kitu kitakuja.
Kuna kitu kinatengenezwa.
Sawa, sasa muda wetu umekimbia sana na kuna challenge hapa, lakini leo mgeni wetu hana challenge.
Kaa jamani.
Yeye atatushuhudia sisi tukiuliza maswali haraka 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 haraka.
Mzuri
Umechoka nini?
nimechoka leo.
Umechoka na hii mada?
Sio na hii mada. Yaani sio tuna shule kitaifa. Kimi baadaye.
Msaikolojia nitakuletea huyu kijana bwana, ameteseka sana kwenye mapenzi na anashindwa ku move on.
Yes. Ni kweli.
Nitakuletea wewe.
Kwa kweli tunatakiwa kumsaidia.
Ha! Unajua nilipoongea ndo imefanya nijifeel sisi
Yeah.
Ni kweli lakini.
tutamsaidia.
Yeah, anahitaji kusaidiwa.
Anashindwa kuendeleza mahusiano.
Na watu wengi ambao hawatafuti msaada wa kitaalamu wanaona kama wanawake wote au wanaume wote ni wa baba mmoja mama mmoja, no.
The same.
Yeah.
It is not.
Kwa hiyo we need to help them kwa kweli.
Kabisa kabisa.
Tunatakiwa kuwasaidia.
Itabidi tumsindikize. Haya. Fungua, umeshaanza kufungua, fungua.
Sifungua.
Bwana, mimi nimeulizwa uliwahi kulelewa na mwanamke? Kama ndio ilikuwaje? Kama sio,
Unatamani?
Hiyo ilikuwa Iringa hiyo.
una nini cha kuwaambia wenye kulelewa?
Kevin. Ilikuwa Iringa 2017 hiyo.
Hiyo tunaijua hiyo.
Eh?
Kevin, hamna jibu hapo.
Tunaijua. Hiyo tunaijua, hiyo alishawahi.
2017. Ilikuwa Iringa. Nadhani niendelee mimi.
Alishawahi.
Naendelea hapa.
Tuendelee.
Rahul, uliwahi kufanya kituko gani ukiwa kwenye
Kwa hiyo mmemjibia?
Mzee sijajibu huyo.
kipindi
Mmemjibia siku iliyo
Siku zile daktari mliniambia mimi jibu langu.
ni jana ni jana tu. Wewe Kevin uliwahi na ilikuwa ni Iringa, alikuzidi miaka 14.
Tulisha discuss hiyo.
Saa 14 si ndio amezungumza msaikolojia hapa tofauti wewe miaka 10.
14 mwanamke inaenda mbele.
Hatujasema kuhusu umri. Ulilelewa.
Akuzidi 14 mwanamke wewe ni 24.
Raul, soma la kwako.
Zungumza hapa.
Ila hawajakutendea haki.
Uliwahi kufanya kabisa.
Sawa.
Uliwahi kufanya kituko gani ukiwa kwenye kipindi cha Bantuni?
Ana matatizo ya kisaikolojia hawa.
Sikumbuki kiukweli.
Uliwahi?
Ukufanya nini?
Nafanya vituko vingi mno kiasi kwamba mpaka sasa ku notice. Niliwahi kufanya kituko gani kwenye kipindi cha Bantu? Nyie mnakumbuka kitu gani?
Vingi vingi.
Niseme vingi, yani mpaka ku notice.
Director kanikumbusha uliwahi kupika, ulipewa challenge ya kupika pilau,
Siku ile pilau
Nilipika pilau,
ukapika
nyama.
I say.
pilau mbaya, haijawahi kutokea.
Dada, nilipika pilau nzuri, haije kutokea ni pilau lile I say, kuku ni mkanga pembeni. Yaani pilau ilikuwa safi
Baadaye kuku akasauliwa kuingiza kwenye pilau.
kwenye pilau. Sasa nilichogundua kwamba nisimix kwenye pilau, nikamtengenezea supu yake pembeni na mchuzi.
Ule ulikuwa mchemsho ule.
Umeelewa? Mchemsho mwanzoni.
Kasha huo vituko akafanya vingi, kashakata mauno hapa kwenye Bantu, kashalia, kasha tupa stori zake nyingi za kufumania na kufumaniwa.
Eh. Kumbuka mnanichora. Mnanichora, si ndio?
Ana mastori huyu.
Kwa hiyo vituko ni countless.
Basi moja kwa moja huwa anahitaji huduma ya kisaikolojia.
Ana matatizo.
Ha! Kumbe ukata maono ni saikolojia pia.
Hizo stori za mafumanizi.
Bora kukata maono, hivyo vingine vya mafumanizi.
Hivyo vingine.
Kimi, tufungulie challenge yako.
Yeah, sawa.
Okay, mimi nimeambiwa nguo gani ya harama umewahi kuivaa na ilikuwa ni shilingi ngapi?
Na alitoa yeye, malizia chini hapo kipengele C.
Nguo ya harama ambayo nimewahi kuivaa ni nguo yangu ya harusi.
Ulitoa wewe hiyo hela? Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Hajui.
Nimenunua kwa dollars.
Na ulinunua ulinunuliwa? Kimi ulinunuliwa. Unajua angalia kipindi mume wako ujue.
Sema, jichanganye.
Of course hajanunua yeye, nimenunua, yani sio kwamba
Jichanganye.
Haya Kimi, ndoa changa, hamjalala mara 24 haijafika toka mmeingia kwenye ndoa.
Jichanganye.
kwa shilingi za Kitanzania ni shilingi ngapi? Inafika 500,000.
Wewe tutajie dola ngapi?
500,000.
Sijanunua kwa dola. Natania.
Huyo kana muongo pako.
Nimefika 500,000.
Unajua sasa kana mtu akawa hivi pako kwenye mapenzi mongo mongo eh?
Kituko cha pili.
Unaona? Hii ni shida hii.
Hapana, lakini okay, serious. Nguo yangu ya harama ni hiyo kwa kweli.
Haya.
Nguo ya harusi ambayo ilikuwa 500,000 hivi za Kitanzania.
500,000.
Ulinunua wewe?
Sikununua mimi, sikutoa hela yangu.
Kimi mara mwisho kutoa pesa kwenye nguo mfano. Ilikuwa nguo gani? Ilikuwa mwaka gani?
Wakati tukiwa Mikocheni.
Kitambo.
Nguo yangu ya leo ya red carpet nimetoa hela yangu au?
Si yuko safarini mume akija unajua akakopeshwa, yaani ananunua yeye mume akija unaambia deni. Leo wanawake hizo nilinunua pale eta hela.
Yeah.
Au anaanza kupunguza matumizi.
Matumizi anachukua mpaka iende kule.
Anawekeza.
Unafidia.
Yeah, lakini mimi nasifia wanawake wana akili ya kujiongeza.
Kweli.
Sio wote.
Unajua katika jamii ukiona jambo gumu, wewe mpe mwanamke.
Hata Mary Mwakibete, producer wetu, tumpe tu naye.
Mwanamke yote.
Mwanamke yote.
Mwanamke yeyote litafanya.
Na hadi Mary.
Yaani ukiona uoni mwanga, wewe mshirikishe mwanamke.
Oh, that's nice. Mmesikia jamani? Sawa, na muda wetu pia umekimbia. Tunashukuru sana sana kwa kuweza kufika. Umetufungulia ama umetufungua mawazo pia, na nafikiri tutakuwa tuna kutafuta ili uwe unakuja unatupa somo kama hivi.
Karibu sana.
Kabisa, naam, naam.
Kevin, na lolote?
Si tumshukuru tu mtazamaji ambaye tumekuwa pamoja kwa mwaka huu mzima mpaka leo tarehe
Mbona kama unaonaga mwaka tena?
Oya.
ngapi leo?
14.
Unajua huyo anahisi yale mambo yale.
14 mwezi Disemba. Kesho si Ijumaa? Basi tunakutana kesho Ijumaa kuanzia saa 10 kamili za jioni, lakini wenzangu hapa nakwenda kuwajibika upande wa pili.
Leo yes, kesho Ijumaa inshallah.
Yeah, of course kwenye fainali ya bingwa ambayo itaanza saa 2 kamili za usiku kupitia TV3 Tanzania 131 Antena 197 Dishi. Mimi naitwa Rahul, Rahul Khan, Instagram kote kuandika tu Rahul underscore, na Kimi acha nimwagie leo, yeye anatumia kama official Kimi Instagram, bado picha za ndoa hajaposti, kuingia pale usisubiri. Kevin Lamek.
Ndio, mimi naitwa Kevin Lamek na ndivyo hivyo hivyo ambavyo napatikana kwenye mitandao ya kijamii pia. Kwa hiyo unaweza kunitafuta kule tukaweza kuzungumza masuala mengine mbali mbali. Lakini tuwashukuru sana wenzetu ambao wamefanikisha kipindi hiki kwa siku ya leo.
Yeah.
Tumekuwa na Sere Rico kwenye upande wa kamera, lakini tumekuwa na producer wetu Mary Mwakibete. Memboa na jambo lolote ambalo utakwama, mshirikishe.
Nimwambie Mary, anaanza naye leo.
Tumekwama bwana container.
Shida.
Bantu.